Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa kweli ubarikiwe sana waimbaji. Napenda uimbaji huu kidogo zaidi kuliko hii. Unajua hii midundo mingine unaweza kujikute moyo unaenda mbio, pressure ikawa usumbufu, lakini huu uliotulia hata stress haipo, unapata amani kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tujifunze jamani. Tupunguze kidogo hayo maana hii huko tulikotoka tuachane nako, tuimbe Kikristo. Bwana asifiwe sana. Somo linasema ni kipindi cha mafundisho makuu. Tunaendelea na somo hili linalosema waliosalia na utume wake. Waliosalia na nini? Na utume wake. Hebu leo tuangalie kwenye utume. Ile waliosalia tulishaona, tuangalie kwenye utume wake. Utume wa waliosalia ni kutangaza injili ya milele. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Bwana asifiwe sana. Nikafikiria namna ya kutangaza ujumbe wa injili kwa mataifa ni kwa tabia ya Yesu, kwamba maneno yetu yaambatane na nini? Na ujumbe. Maneno yetu yaambatane na nini? Na ujumbe. Ndio maana sura ya injili ni sura ya Yesu. Juzi niliongelea habari ya sura ya Yesu kama mfalme, na lengo lake ni kututangazia msamaha. Bwana asifiwe sana. Na sura ya Yesu kama mtumishi, lengo lake ni kujidhili ili kututakasa dhambi. Sisi tulio wa binafsi, anatuondolea nini? Ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Yesu kwa sura ya mwana wa Adamu ni kwa ajili ya kutuhurumia sisi na kutufanya tuwe kama yeye, tuwapende watu wote bila ubaguzi. Bwana asifiwe sana. Na ile sura ya Yesu kama mwana wa Mungu, lengo lake ni kutuhuisha sisi na kuturudishia ule utukufu uliopotea. Maana Yesu kama mwana wa Mungu amejaa utukufu, na sisi tunatukuzwa, tunabadilishwa ili tufanane naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio sura ya Injili. Na malaika anaporuka katikati ya mbingu ni ile habari njema ya ufalme wa Mungu kwa mataifa yote. Hebu nichukue mfano mdogo tu wa haraka. Yesu alivyoongea na yule mwanamke Msamaria. Anamwambia nipe maji ninywe. Kitu gani tunaona hapa? Tunaona hata mwanamke Msamaria mwenyewe anashangaa, kwa sababu Yesu ni Myahudi na anajua Wayahudi walivyo na ukabila wa dini. Anamuomba mwanamke Msamaria nini? Maji. Yaani yeye yuko tayari kuonyesha upendo kwa mtu ambaye yuko tofauti na imani yake, tofauti kikabila, tofauti katika nini, mambo yote. Yule mama asema, he, wewe inakuwaje wewe mwanaume Myahudi unaniomba nini maji? Yesu akamwambia, laiti ungejua unayeongea naye, ungemuomba angekupa maji yaliyo hai. Nakumbuka huyu mwanamke Alikuja pale kisimani kwa sababu anahitaji maji, na Yesu anatumia hitaji hilo kumhubiria Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule mfano wa Yesu ni mfano kwetu, tuonyeshe tabia ya Yesu, kuwatangazia watu. Hebu fikiria ule ujumbe wa malaika watatu aliohubiri Yesu. Anaongea na yule mama kama ndugu yake. Na yule mama sema, oh, ninyi ni Wayahudi. Yesu akasema, ungeniomba. Yule mwanamke anapoambiwa na Yesu kwamba Yesu ana maji yaliyo bora zaidi kuliko ya kwake, yule mwanamke Msamaria akamwambia, ha, nipe maji hayo kila siku, mimi nataka nianywe maji hayo kila siku, hayo hayo. Maana yeye alimtafsiri Yesu vibaya, na yeye alijua huyu ni mwanaume mwingine tu kama wanaume wengine, kwa hiyo huyu naye anaweza katekwa tu kirahisi. Sasa alipokuja hapo, maana anasema nataka niwe na kunywa nyumbani kwangu mwenyewe, niwe na kunywa huku huku, niwe na kunywa mwenyewe. Yesu akamwambia, ukitaka maji nenda uje na nani? Uje na mme wako. Umeona hiyo? Akasema, aka mimi sina mme. Yaani anataka kusema si wewe upo? Yesu akamwambia, ni kweli, maana umetembea na wanaume wangapi? Na umetembea na wanaume watano, na huyo uliye naye siye mume. Ule msisimko ukakata ghafla, hofu ya kimungu ikaingia. Huyu jamaa sio wa kawaida, anasoma maisha yangu kama kitabu, anasoma siri za maisha yangu kama nini. Akaachana na hiyo ajenda, akaachana na nini? Asema, unajua ninyi Wayahudi mnasema tutakuwa twende Yerusalemu tukaabudu wote, lakini sisi tunaamini kama baba yetu Yakobo alivyotuachia kisima hiki, tunaabudu katika mlima wa Gerizim. Sasa hebu sikiliza Yesu anavyoongea naye. Akasema hivi, ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 4 fungu lile la 20 pale, unaona Yesu sasa akasema huyu amejileta kwenye mambo ya imani. Kwenye mambo ya kimwili siwezi kuwa mume wake, ila kwa mambo ya imani Yesu anamkubali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa mwanamke anapogeuza topic, anaachana na mada hiyo. Yule mwanamke akamwambia, naona ya kuwa huu nabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali pa kuabudia. Yesu akasema, hapo sasa ndio nitakubali kuwa mume wako kiroho. Haleluya. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Sasa hebu ngoja niulize swali. Ilikuwa ni rahisi huyu mwanamke kukwazika, maana ameambiwa yeye ni nyambizi, katembea na wanaume wangapi? Watano. Ni kitu gani kimemfanya huyu mama asikimbie? Amelinganisha maneno ya Yesu na sura ya nani? Ya Yesu. Ameona huyu jamaa bado anampenda. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kumwambia ukweli wote, lakini uso bado unaalika. Yesu anasema daima, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na nini? Na mizigo, nami nitafanyia nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo hakukwazika, aliendelea kuona kwamba huyu ni mtu anayejali, huyu ni mtu anayenipenda, bado ananipenda. Ndio maana mazungumzo yaliendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anajibu, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Yesu anaondoa hizo kuta, anasema kwamba wale wote watakaomwabudu Mungu hawana mipaka, kwa sababu Mungu ni roho, yupo kila mahali. Bwana asifiwe sana. Hebu sikiliza, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Wokovu unatoka kwa nani? Yeye ni Masihi wa Kiyahudi na yeye ndiye ameleta wokovu. Lakini anasema hey, mnaabudu msicho hivi. Mnaona Yesu anavyopunguza lugha. Tungekuwa watu wengine waliopinda wangesema Ninyi mnamwabudu shetani. Mnamwabudu nani? Lakini Yesu anamheshimu, anasema ninyi mnaabudu msicho kijua. Lakini nataka mwambie ukweli kwamba ninyi mnamwabudu shetani. Yule aliye anayekuja mlimani sio Mungu. Mungu wa kweli ni yule Mungu wa Wayahudi. Sasa anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Yesu anaonyesha kwamba ibada ya Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Mungu hana ubaguzi. Na ndio maana kule anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Msujudieni aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na bahari na vyote. Kwa hiyo umeona Yesu anatangaza ujumbe ule ule wa malaika watatu, ila kwa lugha ya Yesu. Haleluya. Kwa lugha na sura ya nani? Ya Yesu. Sisi tunajaribiwa kutumia mkazo wa kusema kweli, lakini Yesu anasema kweli katika nini? Upendo. Bwana asifiwe sana. Kusema kweli katika nini? Upendo. Sasa hebu niulize swali. Mungu anataka nini katika maisha yako? Kile ambacho Mungu anayataka katika maisha yangu na katika maisha yako ni kwamba, je, wewe ni wa thamani au ni wa hasara? Wewe ni wa thamani au ni wa nini? Ndio maana ya kumtukuza Mungu ni kwamba unaonyesha wewe ni wa thamani. Kumtukuza Mungu katika maisha yako, hilo ndio la msingi. Je, unaishi kwa kusudi alilokupatia wewe kuwepo duniani? Kusudi wewe umewekwa duniani ni ili uweze kumwabudu na kumtukuza Mungu. Hilo ndio kusudi wewe uko hai, pamoja na kutawala na kutiisha mazingira. Maana anasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa nchi kavu. Wakatawale kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Mungu. Sasa mpango wa Mungu kwa wanadamu ni waweze kuzalisha. Waweze kufanya nini? Kuzalisha na kumletea mfalme faida. Tunazalisha mashamba, tunazalisha mazao, tunazalisha kila kitu, tunazalisha, tunahubiri ili watu waje kwa Yesu, ili mfalme apate faida. Usitawi kiuchumi na wa kiroho kwa washirika na kwa watu wote, kwa ajili ya mradi wa Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa katika waraka wa tatu wa Yohana fungu lile la pili, Yohana wa tatu mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe katika mambo yote. Mpango wa Mungu ni kwamba wewe ufanikiwe katika biashara. Ufanye biashara yako, ukipata faida unamrudishia Mungu zaka na nini? Na sadaka. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka faida, hataki hasara. Ukifanya biashara, fanya kwa uaminifu. Na ndio maana anaposema fanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya saba ni sabato ya nani? Anataka yani zile matunda ya zile kazi ulizofanya kazi siku 6. Na ndio maana hata kwenye makambi tunafanya kazi mwaka mzima, na kwenye makambi, kwenye mikutano kama hii tunakuja na sadaka za nini? Za shukrani. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie Yakobo 4 au tuseme Luka 19 fungu la 15. Luka 19 mstari wa 15. Anasema hivi: ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, Aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Mpango wa Mungu kwa wafanyabiashara, mfano huo aliutoa akionyesha kwamba kila mtu amepewa fedha kwa ajili ya kufanya biashara na Mungu anataka faida. Bwana asifiwe sana. Haya, kwa wale wanaofanya kilimo na ufugaji, mpango wa Mungu ni kwamba walime sana, wafuge, lakini lengo la huo ufugaji warudishe zaka na sadaka za mazao yao na ya mifugo yao. Bwana asifiwe sana. Huo ndio mpango wa Mungu. Ukiangalia katika Luka sura ya 12 mstari ule wa 15 hadi 21, shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana, na lilipozaa akaiambia nafsi yake, una vitu vingi sana, kula ushibe upumzike. Wakamwambia, usiku wa leo wanahitaji roho yako. Ndivyo Luka anavyotuambia, usiku wa leo wanahitaji roho yako, na hivyo vitu ulivyojilimbikiza vitakuwa vya nani? Vitakuwa vya watu wengine, kwa sababu hukujitajirisha katika Mungu. Kumbe tunatakiwa tukifanya kilimo, tukifanya ufugaji, kosa la huyu mtu, kosa lake. Unapoenda kulima huwa kuna watu wanasaidia, kuna ujira wa vibarua, hakukumbuka. Katika hiyo ardhi, Mungu ndiye aliyeumba ardhi. Hiyo ardhi ina rutuba, inazalisha na kuna mvua kutoka mbinguni. Hakukumbuka kurudisha zaka wala nini wala sadaka. Hakukumbuka wahitaji, hakukumbuka maskini. Amejikumbuka yeye mwenyewe tu, akamwambia usiku wa leo wanahitaji maisha yako. Ni kwa nini? Ameishi kibinafsi, hajamkumbuka Mungu na hajamkumbuka mwanadamu mwenzake ambaye ni mhitaji kama yeye. Hilo ni tatizo kubwa. Tatizo lingine, wafanyakazi, wajasiriamali. Mpango wa Mungu ni kwamba wafanikiwe katika ajira zao na katika ujasiriamali. Wakifanikiwa warudishe zaka na sadaka za shukurani. Bwana asifiwe sana. Kusoma Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ile ya 9 fungu la 10, anasemaje? Anasema hivi, Mhubiri 9 fungu la 10 anasema hivi: lolote mkono wako utakalo ulipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Kwamba muda wa maisha ulioyapata hapa duniani uitumie vizuri, na ukifanya kazi inaleta faida na sifa kwa nani? Kwa Mungu. Fanya kazi, fanya kazi kwa bidii, lakini leta zaka na sadaka za shukurani. Bwana asifiwe sana. Hiyo tunaipata Kumbukumbu la Torati 16 fungu la 15 hadi 17. Anasema hivi, mara tatu kwa mwaka watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa nini? Mungu anajua amewabariki. Na anasema kila mtu atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Unaona? Kwa hiyo mpango wa Mungu kwa kila kazi ni faida. Je, wewe ni faida, ni asset au ni liability? Wewe ni hasara au deni kwa Mungu? Unaongeza matatizo duniani au unapunguza matatizo? Sasa Yesu anaelezea ni jinsi gani tunavyoweza kumtukuza Mungu, kumrejeshea sifa na utukufu. Katika Mathayo sura ya 5 fungu Fungu la 14 hadi 16. Mathayo sura ya 5 fungu la 14 hadi 16. Anasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hivi taa inafananaje? Haujawahi kugundua kwamba mwanadamu yupo kama taa, ila taa imesimama? Na ndio maana hatutembei kwa kichwa, tunatembea kwa miguu ili tusimame. Hiki kichwa ni balbu. Haleluya! Yaani hiki kichwa hiki ni nini? Ni balbu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yanayotoka kwenye mdomo wako yanatoka kwenye nini? Kwenye kichwa, mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Anasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Anasema hivi, watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote walio nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze nani? Baba yenu aliye wapi? Watakapoona matendo yenu, utukufu unarudi kwa nani? Sasa hapo kuna kuwepo na kitu kinaitwa kama ipo kama umeme. Umeme unazunguka kama kimeunganishwa. Kuna kitu kinaitwa electric current. Ule mzunguko wa umeme unazunguka. Sasa Mungu amekufadhili, amekutendea mema kupitia Yesu Kristo, na wewe unaonyesha furaha na shukrani kwa ile ambayo Mungu amekutendea kwa kumsaidia mtu mwingine. Na unapomsaidia yule mtu anamshukuru Mungu, asema Mungu wangu nashukuru, ninakushukuru Baba kwa sababu umemtuma huyo mtu, amekuja kumsaidia. Si unaona yule Mungu aliyekubariki anafurahia kwamba amepata matunda kwa maisha yako. Maisha yako kwake sio bure. Kwa hiyo yule Mungu anakubariki tena, na wewe unaenda unabariki tena, na yule dunia mtu anasema Mungu wangu asante. Kwa hiyo kuna kuwepo na mduara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anaposema hivi, watu wanapoona matendo yenu mema wanamtukuza Baba yenu aliye wapi? Ndio maana mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Huwa kuna natumia umeme wa sola pale nyumbani. Sasa wakati wa usiku ule umeme unapong'aa, basi nashangaa wadudu wengi wanatoka msituni huko wanajigongesha kwenye taa, pa pa, yani wadudu na wao wanaenda kwenye nini? Kwenye taa. Ina maana na wao wana taa ndogo ambayo inawavuta waende kwenye taa kubwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndivyo inavyotakiwa maisha yetu. Maisha yetu yanatakiwa yawe nuru kwa ulimwengu. Ngoja nisome fungu lingine, Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Hili fungu limenishangaza sana. Danieli sura ile ya 12 mstari wa 3. Anasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa nini? Wa anga. Walio na nini? Hekima. Halafu anasema na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa hapa kuna mwangaza wa anga. Hao Wakristo ambao ni wema, Wakristo ambao ni wema ni mwangaza wa anga. Wakristo ambao ni wema kiasi kwamba wanaongoza wengine kutenda mema, hao wanaitwa nyota. Kuna tofauti kati ya nyota na nyota. Si hata ninyi usiku mmeona kuna nyota zinang'aa tu, hizo zinaitwa sayari, na zenyewe zinapokea mwanga kutoka kwa jua, zing'aa tu, zimebung'aa tu paa kama tochi. Lakini kuna nyota zinamulika mulika. Hizo sio mwangaza, hizo ni nyota. Haleluya. Yaani ni kama tofauti kati ya mwezi na nini? Na jua.
Jua linatoa mwanga. Ellen White anasema hivi, jua letu linafurahisha sayari 1000. Sasa sisi binadamu kwa sababu ya ufinyu wa teknolojia yetu tumegundua tu sayari kama 8 hata 9, hata ile ya 9 inakataliwa. Inaonekana ni sayari dwarf mbilikimo. Pluto inakataliwa. Kwa hiyo tumerejea tuna sayari 8 tu. Lakini maandiko matakatifu yanasema jua linafurahisha malimwengu 1000. Yaani malimwengu 1000 yanapokea nuru ya jua na kufanya nini? Si unaweza ukajua sasa kazi yako wewe. Kwa kadri unavyokuwa unapokea furaha ya Roho Mtakatifu na wewe unawafurahisha wengi. Sasa shida ya watu wengi, nipe nipe. Nipe nipe. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Watu wengi wanapenda kupokea. Ndio shida. Na maandiko matakatifu yanasema waongozao wengi kutenda haki. Kwa hiyo inatakiwa unapopokea ile nuru ya Mungu na wewe unawaangazia. Kama jua linavyoangaza kwenye mwezi, mwezi nao unafanya nini? Unang'aa. Mwezi unang'aa, lakini jua lina, haleluya. Unaongeza wengine kutenda nini? Haki. Hao watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana asifiwe sana. Hey, tunatakiwa tuangaze. Tuangaze ulimwengu, watu waone matendo mema, hata kama ni wapinzani, lakini wanakuja wanajigonga kwako. Haleluya. Ni kwa sababu hawaoni kwingine, wanaona hiyo nuru inang'aa kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hasa utakuta watu wengi wanakuja hekaluni kwa ajili ya faida, wanakuja kuabudu, lakini Yesu anasema hii imeitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, mmegeuza kuwa pango la nani? Wanyang'anyi. Yesu akija leo anakuta kanisa limejaa watu ambao wengine watu wa Mungu wanatoa sadaka, alafu wanasema mahali palipo na nafaka panya wapo, panya wapo. Kuna kuwepo na nafaka nyingi na panya ndio wanakuwepo. Tena mengine ni mapanya madogo madogo, mengine panya buku makubwa makubwa yale. Wako humo humo kanisa, wataka kunyofoa. Wanataka kula humo humo vya wenzao. Sasa ujiulize, Yesu akija atakutumbua au hatakutumbua? Wewe ni liability au ni asset? Je, wewe ni asset? Hebu sema panyabuku aondoke kwangu. Bwana asifiwe sana. Sisi tumekalia tunasema kuna mnyama mahali fulani. Kumbe Biblia inasema wapinga Kristo ni wengi, tunatofautiana ukubwa tu. Roho ya mpinga Kristo ipo wapi? Wametokea hivi ni mmoja eh? Ni system ndio, si ndio eh? Lakini wametokea wengi. Yaani wewe kama upo hapa kanisani lakini Mungu anakubariki miaka yote, hurudishi zaka wala sadaka, wewe ni mpinga Kristo. Maana huonyeshi tabia ya nani? Ambayo anatoa vyote mpaka nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu. Na huko kanisani. Lakini Yesu akija anakuondoa, anasema mmefanya nyumba yangu kuwa pango la nini? Kumbe inatakiwa iwe nyumba ya sala kwa nani? Kwa mataifa yote. Kwa mataifa yote. Kile ambacho Mungu anataka ni sadaka za shukrani. Yaani maisha unayoyaishi yawe ni ibada. Kila unachokifanya iwe ni nini? Ni ibada. Ibada haipo tu siku ya ibada. Ibada ni maisha yako yote. Maneno unayoyafanya ni kicho cha Mungu, ni matokeo ya kile ambacho Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Ni mwitikio. Watu wengine wapo humu bwana, ni wanyang'anyi na wezi. Sasa Yesu hawezi kuvumilia hali hiyo. Akija lazima alitakase kanisa lake ili libaki takatifu bila hila wala kunyanzi wala nini wala wana. Usipoondoka atakutoa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Atakutoa balu. Mungu atusaidie sana. Zaburi ya 50 fungu la 15. Halafu niruhusu swali. Zaburi ya 50 fungu la 15. Ni nini Mungu anakitafuta kwako? Ni kitu gani Mungu anakitafuta kwako?
50 fungu la 15 anasema hivi, ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya nini? Nitakuokoa na wewe utanitukuza. Yaani matokeo ya wewe, kwa nini Mungu anangoja umuite? Anangojea umuite kwa sababu umeonyesha hitaji. Ndio maana anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Unapomuita Mungu, Mungu akakubariki. Na Mungu kweli anabariki. Mungu anabariki kiroho, anabariki kiuchumi, anabariki mifugo yako, anabariki shamba lako, anabariki kila kitu unachomuomba. Kama Yabesi anasema uniongezee hodhi yangu, Mungu anakuongezea hodhi, anakupandisha cheo, anakuongezea uzima, anakupatia mafanikio. Lakini anataka aone nini? Anasema ukaniite wakati wa mateso nitakuokoa, alafu na wewe utafanya nini? Utanitukuza. Sasa hapo ndio shukrani haipo. Mwanadamu hana shukrani, anashiba tu, anakula tu, anakula. Sasa hiyo ni hatari sana, maana yake hata kile ulichonacho utanyang'anywa. Maana kama ni talanta 10 umepewa au talanta 1, mfalme anataka faida. Haleluya. Alafu anasema hivi, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Alafu 23 fungu la 23 hilo hilo 50:23, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayefanya nini? Anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Huo ndio ujumbe wa malaika watatu, tumche Mungu na kumtukuza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio injili ya milele, kwamba Yesu alitupenda akaja akatufia akatuonyesha mfano ili na sisi tuakisi tabia yake. Nikaribishe kama kuna swali au nyongeza. Napokuwa tumehitimisha, kengele imeshalia. Kuna mtu yote ambaye jamani anataka kuongezea jambo lolote? Kazi tunazozifanya, kama wewe ni mjasiriamali, jitahidi sana umrudishie Mungu mazao. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mfugaji, jitahidi sana umletee Mungu aliyekubariki. Kama wewe ni mkulima, ulete sadaka na zaka za shukurani, umletee Mungu faida. Bwana asifiwe sana. Karibuni kama kuna mwenye swali. Hakuna, tusimame tuombe. Tupatie ombi.
Tuombe. Asante Kristo kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunashukuru kwa ajili ya somo hili ambalo umetufundisha. Tunaomba Bwana neno hili likaendelee kusema nasi ndani ya mioyo yetu, na yote ambayo tumejifunza katika somo hili tukayafanyie kazi, na mibaraka yako ikaendelee kuambatana pamoja nasi tangu sasa hata mwisho wa kambi, kwa jina la Yesu, amina.